Ninaongea kuhusu madhara ya dhambi. Nisikilize. Ukiwa na mahali ambapo pako weak katika maisha yako, unaweza ukaingia katika eneo lolote lenye ibada na usiwahi pata matokeo. As long as pako na mlango ambao adui anautumia, ata make sure kwamba every time atakusumbua. Reason is this, he has the legal ground. And that is why Paul akilifundisha kanisa la Waefeso akawaambia msimpatie shetani nafasi. Ephesians 4:27. Ukimpatia nafasi, no matter how much, tunaweza tukaingia katika ibada ya mifungo, tunaweza tukaingia katika ibada ya ukombozi, unaweza toa sadaka vipi, hautawahi kuona matokeo ya hiyo. Wala msimpe ibilisi nafasi, period. Usimpatie shetani nafasi. Ukimpatia nafasi itakuwa ni vigumu sana sana kupata matokeo kwa Mungu. Itakuwa vigumu sana kuvuna kutoka kwa Mungu. Itakuwa barrier, itakuwa vizuizi kwako. Sasa dhambi ni virus, ni kama kansa ambayo huwa inatumika sana ulimwengu wa kiroho. One, kumtenga mwanadamu na Mungu. Namba 2, kumzuia mwanadamu asipokee kwa Mungu. Namba 3, kumpatia mwanadamu pilika pilika ama shughuli za hapa na pale, lakini mwisho wa yote asiwahi kuona reason why anafanya anachokifanya. So lazima uwe makini kidogo ili uweze kutengeneza kitu Mungu anataka.